Kwa hiyo shida yako wewe ni mapenzi tu.
Nisikilize mume wangu, unanyanyasa kwa mengi sana, lakini hata hili unashindwa kunitimizia. Unataka nani anitimizie? Unataka nichepuke? Na mimi siwezi kuchepuka kwa sababu nakuheshimu mume wangu. Mume wangu, vipi mbona unaondoka bila kuniachia chochote?
Oh. Kumbe shida ni chochote mke wangu.
Ndio hela kula mume wangu, unajua ndani hamna chakula chochote, afu unaondoka hivi hivi unaniachia chochote. Ni kweli mume wangu?
Sasa hapa mimi na shilingi 10,000 tu. Sasa hii 10,000 hapa nikuachie shilingi 5,000 na mimi nibaki na 5,000 kama mtaji wangu wa mafuta kwenye pikipiki. Sasa hapa changamoto ni chenji, tunapata wapi?
Ah, sawa. Basi mimi ngoja nikachukue chenji ndani na hela za watu za mchezo, ngoja nikachenji na kuletea hapa 5,000.
Ngoja kwanza. Kumbe ndani una hela za mchezo.
Za mchezo sio zangu, mimi ni kijumbe. Hizo hela za watu, naomba nikachenji hapo.
Basi hamna shida mke wangu. Kama humo ndani una pesa za watu, basi tumia hizo hizo mke wangu, sawa eh? Nakupenda eh? Mimi naomba univumilie. Mimi pesa yako nitakupa tu. Yaani lazima nikulipe. Sema mambo tu sasa hivi yameniwia magumu. Kama unavyoona kazi zetu za bodaboda hizi, muda mwingine inakuwa ni changamoto sana.
Jinsi inavyoonekana hapa kijiweni kwenu sasa hivi kuna hela, kwa sababu hapa zilikuwa pikipiki kibao, lakini sasa hivi cha ajabu umebaki peke yako. Kwa kinachoashiria ni kwamba hapa kijiweni kwenu kuna hela, lakini mizunguko haiishi kutoka kwako. Shida ni nini ndugu yangu?
Sawa, sija samani kidogo ndugu yangu. Wewe Neema, njoo.
Hivi ninavyokuambia tangu asubuhi hata chai sijanywa. Kwa hiyo nimekuja naomba uniazime japo hata shilingi 2,000, jioni nitakurudishia.
Shoga yangu, mwenyewe hapa nina 2,000 tu hapa cha mchezo. Lakini usimeolewa mume wako hajakuachia hela.
Unamwona huyu mwanamke? Yaani huyu mwanamke mimi nampenda vibaya mno, ila ananizingua. Yaani yeye hataki kabisa kunielewa. Yaani ananizingua vibaya mno huyu mwanamke.
Muongo.
Nimeolewa ndio ndugu yangu, lakini mume wangu jana huko kwenye kijiwe chake cha bodaboda hakupata kitu kabisa.
Basi subiri hapa niingie ndani nikachukue 2,000 nikupe, lakini baadaye unirudishie.
Sawa, mume wangu akirudi jioni nitakurudishia.
Sawa, hamna shida.
Sawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, maana nilikuwa nawaza hapa wanangu wakirudi shule watakula nini. Oh, Mungu amjalie sana yule dada.
Yaani huyu anipendi, mimi ndo ninayempenda. Yaani nishawahi kumwambia hata aje nyumbani alale usiku huu, lakini alikataa. Kutwa mtaani ananitangazia kwamba mimi ananipenda, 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 ananipenda wapi wakati mimi ndo ninayempenda. Kwa hiyo huyu muongo anipendi.
God have mercy upon us.
Sema huyu demu anazingua bwana.
Hivi Jamwa, huu mwanamke unampenda kweli au unamtania?
Nitampeleka wapi yule ndugu yangu? Nitampeleka wapi mimi yule? Mimi yule namtaniaga tu.
Shoga yangu hii hapa.
Eh.
Lakini baadaye unirudishie, maana mwenyewe bado sielewi.
Yaani nakurudishia. Mume wangu akirudi jioni nakurudishia. Asante.
Basi sawa, hamna shida.
Yaani umenifaa kweli, nashukuru sana.
Sawa. Kwa hiyo shoga yangu.
Ah, kwa heri.
Sema yeye mwenyewe ndo anajishobokesha. Yaani yeye kiufupi akaingia mazima. Si umemsikia anavyoongea hapa kwamba ananitaka mimi nikalale kwake, mimi sitaki. Yaani kiufupi mimi simpendi, namtaniaga tu.
Lakini kumbuka umeoa bwana. Vipi shemeji akija kujua utani wako unaotania na mwanamke, unafikiri kitatokea kitu gani?
Potelea pote bwana na wewe.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Mara ujambo.
Sijambo.
Karibu.
Asante. Mama niagiza nilete la mchezo.
Ah, sawa. Hivi wewe mamako mama nani?
Mama Habibu.
Mama Habibu. Sawa, ngoja nikampike.
Ah.
Haya, karibu.
Mume wangu. Mume wangu.
Wewe vipi muda wote umekaa tu hapo? Yaani nakuwa kama mchawi. Sije kaa nilioa mchawi bila mimi kujijua.
Hivi mume wangu, kwani hutaki kunitimizia haja yangu? Unataka haja yangu anitimizie nani? Siku kucha na kuomba, hutaki kunielewa.
Kwa hiyo shida yako wewe ni mapenzi tu.
Nisikilize mume wangu, unaninyanyasa kwa mengi sana, lakini hata hili unashindwa kunitimizia. Unataka nani anitimizie? Unataka nichepuke? Na mimi siwezi kuchepuka kwa sababu nakuheshimu mume wangu.
Sasa sikiliza nikwambie mke wangu. Kazi yangu mimi ya bodaboda ina changamoto kubwa sana. Leo kuna mdada mmoja alikuja pale kijiweni kwetu, alikuja kunikodi ili nimpeleke nyumbani kwake. Tulivyofika nyumbani kwake, kumbe alikuwa hana hela ya kunilipa mimi. Ikabidi aniambie kwamba kakaangu, sina pesa, basi kama vipi naomba tumalizane. Kwa hiyo ikanibidi mimi nikubali kumalizana naye kwa sababu alikuwa hana pesa ya kunilipa mimi. Manake ni kwamba tulifanya mapenzi. Kwa hiyo sasa hapa nilipo mke wangu, sina hamu yoyote ya mapenzi. Naomba tu tulale. Yaani mimi hapa nilipo ninakupenda sana kama unavyojua. Sawa? Na niko tayari kwa lolote. Yaani nakupenda sana Sakina wangu.
Sasa nitaamini vipi kama kweli unanipenda na umedhamiria kunioa? Maana nasikia nyinyi bodaboda baadhi yenu hamjatulia.
Yaani usisikilize maneno ya watu. Ujue mtu kwenye jambo jema anaweza akakuvunja moyo ukiamini kwamba kile kitu alichoongea ni kweli, kumbe ni uongo mtupu. Mimi nakupenda. Kwa hiyo kama unasikiaga kwamba kuna baadhi ya bodaboda hawajatulia, basi sio mimi. Kwa hiyo mimi hapa nilipo nakupenda na sitarajii kukuumiza kwa lolote na hapa kabisa. Mimi dini yangu ni Mkristo na hapa kabisa sitakuumiza kwa lolote Sakina wangu, mimi nakupenda sawa?
Sawa.
Wewe jiandae tu mkao wa kula, nije kwenu nijitambulishe nikuoe. Umesikia mpenzi wangu eh? Nakupenda Sakina eh? Nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Yeah.